Bwana, unaambiwa hata inzi akatizi mbele yake, kwani huo ulinzi aliowekewa star mpya wa Bongo Flava Zuhura Othman Sudi maarufu kama Zuchu sio nchi hii kiasi cha kuwafunika mastaa wote wa kike unaowajua Bongo hii. Bwana, ili kumfikia Zuchu kwa sasa inabidi ufanye kazi ya ziada kupenya kwenye msitu wa mabodyguard wakali kama pilipili kichaa wasiopungua sita ambao wamekuwa wakiambatana naye kila anakokuwa. Kali zaidi ambayo haijawahi kutokea Bongo ni pale Zuchu anapokuwa kwenye mizunguko yake binafsi, kwani ulinzi si wa kitoto. Hata kama ameingia mgahawani, saluni au hata maliwatoni, lazima nje kuna njemba zilizojazia vifua zikimlinda. Bwana, tofauti na ilivyozoeleka zamani, lakini sasa hata kupiga picha na Zuchu imekuwa ni issue au sio kazi rahisi, kwani ni vigumu kumsogelea bila kukutana na kizuizi cha mabodyguard wake. Uchunguzi unaonyesha kwamba zile mbwembwe zilizozoeleka za mastaa zilipendwa wa kike Bongo, hasa kutoka kwenye tasnia ya Bongo Movies kama Wema Isaac Sepetu, Irene Uwoya, Jacqueline Wolper, Elizabeth Michael Lulu na wengine, zimezimwa rasmi na msanii huyo ambaye ni memba mpya wa lebo ya WCB. Ukiacha hao wa Bongo Movies, pia amefanikiwa kuwa tishio kwa mastaa wenzake wa kike wa Bongo Flava kama Faustina Charles Nandi, Estalina Sangalina, Hamisa Mobetto, Zuena Mohamed Shilole, Gift Stanford, Gigy Money, Lulu Abbas maarufu kama Lulu Diva na Mariana Mdee maarufu kama Mimi Mars pamoja na wengineo kibao. Kwa mujibu wa wadau wa Bongo Flava waliozungumza katika mjadala mkali kuhusu mafanikio ya ghafla ya Zuchu ambaye yupo chini ya WCB ya kinara wa muziki huo Nasib Abdul maarufu kama Diamond Platnumz, msanii huyo anajiwekea rekodi za kila aina ndani na nje ya Bongo kila kukicha, hivyo anastahili kuishi maisha ya kistaa kuliko msanii mwingine yoyote kwa sasa. Hivi karibuni Zuchu alitajwa na jarida moja nchini Kenya na mtandao wa kuuza muziki duniani Apple Music kama mmoja wa wasanii wa kutazamwa zaidi barani Afrika. Wakati hayo akiendelea, Zuchu ameendelea kuweka rekodi mpya kupitia korabo zake mbili na bosi wake Diamond Platnumz za Litawachoma na Cheche, nyimbo ambazo zimesikilizwa na kutazamwa na mpaka viongozi wakuu wa nchi kama vile Rais Dr. John Pombe Magufuli. Zuchu amefanikiwa kuliteka soko la mtandao, na ukichungulia kwenye mitandao ya kusikiliza, kutazama, kununua, kuuza na kupakua muziki ya ndani na nje ya Tanzania, utaona ni jinsi gani Zuchu amekuwa na nguvu kubwa kwa kila ngoma anayoachia, tofauti na wasanii wengi wapya. Bwana, Zuchu alisaniwa ndani ya WCB Aprili 8 mwaka huu. Ni msanii ambaye amefanikiwa kuwa na management makini inayomsimamia kiasi cha kutajwa kuwa ndio inayombeba. Imeelezwa kwamba management hiyo ndiyo inayomvusha kwenye msitu wa sanaa chini ya Mondi ambaye tayari amevuka mstari wa mafanikio na anaishi maisha ya kistaa kuliko msanii mwingine yeyote Bongo. Kuhusu mafanikio yake, Zuchu anasema kuwa kuna nyakati alikata tamaa, lakini alivumilia kuwepo WCB baada ya kuona baadhi ya wasanii alioingia nao wanafanya vizuri, hivyo anamshukuru Mungu kwa kila jambo, kisha Diamond Platnumz ambaye amempa fursa ya kuwa star mkubwa Afrika Mashariki. Mtazamaji wa Kidanistars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usisahau kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidanistars.